Elimu na maarifa ni vya muhimu zaidi kuliko maombi unayoombewa leo. Unapojifunza na kuelewa, maana yake hiyo ni akiba yako. Utaitumia leo, utaitumia kesho, utaitumia na mwaka kesho, kwa sababu umejifunza na umeelewa. Ukitaka tu kuombewa, ni kweli utaombewa. Baada ya kuombewa utarudi pale pale ulipokuwa, kwa sababu huwezi ukajilinda. Mwenye masikio na asikie. Amos 3 mstari ule wa 12, Biblia inasema, hayo ndiyo asema Bwana, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili, hautoki mmoja, inatoka miwili. Kinywani mwa simba miguu miwili na kipande cha sikio, ndivyo itakavyokuwa wana wa Israeli kuokolewa. Kwa hiyo tunajifunza kuna uhusiano kati ya miguu na kuokolewa, lakini nataka kugusia sikio kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kumbe kama hauwezi ukasikia, huwezi ukawa na imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Alafu inaendelea inasema kusikia neno la Kristo. Kusikia neno la Kristo. Maana yake ni kwamba unaposikia neno la Kristo, ndani yako kuna kitu kinajengeka. Unaposikia neno la Kristo, ndani yako kuna uthubutu, kuna matumaini mapya, kuna nguvu mpya inatengenezwa baada ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini unaweza ukasema neno katika watu 10, watano wakasikia na watano wasisikie. Lakini neno lilisemwa ila hawakusikia. Kwa hiyo, kwa sababu hawakusikia, wameona ni mambo kama mengine, ni ya kawaida kama ilivyokuwa mengine, kwa sababu hawakusikia. Hasa Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Maana yake sasa, shetani akikamata masikio yako ya kusikia, simaanishi haya hapa. Haya kila mtu anayo, lakini sio kila mtu ana masikio ya kusikia. Maana yake kuna masikio haya hapa ya nje tunayoyaona, lakini kuna masikio ya kusikia. Unaweza ukamuona kiziwi. Umewahi kuona kiziwi? Ana masikio hana? Yule uliyemuona wewe. Yalikuwepo haya? Yalikuwepo eh? Lakini ukiongea naye hasikii. Nachotaka kusema ni kwamba shetani akitaka kukupoteza anakamata uwezo wako wa kusikia. Anashikilia uwezo wako wa kusikia. Akishashika uwezo wako wa kusikia, ni kweli wataongea tena kwa kutumia microphone kali na masikio unayo, lakini hutasikia. Kwa vile hautasikia, imani yako haitajengeka, utabaki ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema sasa, imani huja kwa kusikia. Sikio likishazibwa huwezi ukasikia, na kwa sababu hauwezi ukasikia, hauelewi, na kwa sababu huelewi, huwezi ukatenda. Unaenda tu, unaenda, unaingia, unaingia, unatoka, unaingia, unaenda, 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 lakini husikii, huelewi. Na mambo unayoyafanya ndio yaliyokatazwa. Sasa Zaburi 103 mstari wa 20, Biblia inasema malaika huisikiliza sauti ya neno.
Malaika huisikiliza sauti ya neno. Kumbe kuna neno alafu kuna sauti ya neno. Sikiliza kwa makini. Kuna neno lile ambalo mtu anasema, alafu kuna sauti ya neno. Kile ambacho mtu anasikia tunapokuwa tunahubiri ni sauti ya neno. Sauti ya neno. Kama usiposikia sauti ya neno ambayo ndiyo msukumo wa Roho Mtakatifu, maneno ya Injili ni maneno kama mengine. Maneno ya kuhubiri na Injili na Biblia ni maneno kama mengine ya kawaida. Kumbe ili jambo litokee, ili imani ijengeke, lazima mtu asikie sauti ya neno. Sauti ya neno. Sio asikie neno, hapana, asikie sauti ya neno. Haleluya, haleluya, haleluya. Sauti ya neno. Ukisikia sauti ya neno haitatoka. Hata kama hujui kusoma na kuandika. Kwa sababu kinachohifadhi sio kuandika. Haleluya. Si unanielewa? Kinachohifadhi sio kuandika. Kinachohifadhi ni ile akili ndani ya nafsi. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtu asiyejua kusoma na kuandika, akakaa akasikiliza kanisani, akaisikia sauti ya neno, akaenda kuhubiri. Hajui kusoma, hajui kuandika. Kwa yule ambaye hajui kusoma na kuandika, anasema mimi siwezi kuhubiri kwa sababu sijui kuandika, haujasikia sauti ya neno. Unanisikia vizuri? Sauti ya neno. Vitu viwili tofauti. Unaweza ukajua kuandika lakini sauti ya neno hausikii. Na kila mara unafungua noti zako kusoma kilichoandikwa kwa sababu sauti ya neno haikuingia ndani mwako. Sikiliza vizuri. Naongea na mtu ambaye anasema mimi sijui kusoma na kuandika. Kwa hiyo mimi siwezi kumtumikia Mungu, siwezi kuhubiri kwa sababu sijui kusoma na kuandika. Hapana, ni kwa sababu haujasikia sauti ya neno. Ukisikia sauti ya neno inaingia ndani mwako, inahifadhiwa. Kama vile ambavyo ulijifunza lugha ya mama yako ukaelewa. Ukiulizwa kilugha cha kwenu unaporomoka. Lakini kuandika hujui, kusoma hujui. Ila kikwenu unaongea. Ulikijuaje kama hujui kusoma na kuandika? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ujaribu kuconnect vitu hapa. Jaribu kuunganisha points. Imani haionekani, si ndio jamani? Ehe. Lakini imani isiyoonekana huja kwa kusikia. Warumi 10:17. Imani isiyoonekana huja kwa kusikia neno la Kristo. Zaburi 103 mstari wa 20. Malaika husikia sauti ya neno. Kumbe katika neno kuna sauti. Katika neno kuna sauti ambayo haionekani lakini husikika. Yohana 6:63. Maneno haya ninayowaambia ni roho. Maneno haya ninayowaambia ni roho. Kumbe sasa kuna masikio ya mwilini yanayosikia neno. Kuna masikio ya mwilini yanayosikia neno. Kuna masikio ya rohoni yanayosikia sauti ya neno ambayo ni roho. Hello? Ili mtu asikie sauti ya neno, masikio yake ya rohoni yanatakiwa kufunguka. Ndio maana sasa mimi naweza kusema hapa madhabahuni nikasema naamrisha pepo aliye ndani ya mtu na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mimi napoongea kuna maneno unasikia wewe kama mwanadamu, na yeye kuna maneno anayasikia sasa kwa sauti ya neno. Amen. Haya sasa, shetani akitaka kukupoteza uingie kanisani kila mwaka, kila mwezi, lakini unatoka kapa, anaingia kwenye masikio rohoni yale, anafunga. Akishafunga yale, hata ungeandika vitabu 15, nothing will happen. Ndiyo maana Mtume Paulo anapoandikia Waefeso katika kile sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi, na macho yenu ya moyoni yatiwe nuru. Kumbe kuna macho ya hapa, alafu kuna macho ya moyoni. Hayo ni macho tofauti tofauti kabisa. Ndiyo maana sasa Elia alipokuwa na mtumishi wake Elisha, akatoka nje akaona wanajeshi wengi wamezunguka, akamwambia na kufungua macho ili uone. Alipomfungua macho akaona vifaru vya moto na farasi wa moto. Macho ya rohoni. Kama ilivyokuwepo macho ya rohoni, kuna na macho ya mwilini, kuna masikio ya mwilini, kuna masikio ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hafanyi vita katika nyama, yani hapigaji ngumi ti ti, hafanyi hivyo. Anafanya vita rohoni. Anataka kumfunga mtu, hafungaji mguu huu hapa, anakamata mguu wa rohoni ndio anaofunga. Anataka ukija kanisani usisikie, anafunga masikio ya rohoni. Anataka ukija kanisani usione, anafunga macho ya rohoni. Anataka usipende ibada, anafunga nafsi yako. Akishamaliza hapo, umebaki kapa, kasha tu, kopo tu, kasha tu. Kwa hiyo baba yako atapiga kelele, mama yako atapiga kelele, walimu watapiga viboko 20 50, nothing happens, kwa sababu rohoni ameshafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao mnataka kupiga hatua kwenda mbele, usihangaike na mwilini, fanya vita zako rohoni. Ukishashinda rohoni, hakuna atakayekugusa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 14, Musa anaandika habari ya siku ya kutakaswa kwa mkoma. Unaposoma pale anasema watachukua ndege wawili walio safi, mmoja watamchinja na mwingine watamwacha taluka. Watachukua hisopo na mwerezi na sufu nyekundu. Katika kutakaswa kwake, kati ya vitu vinavyotakaswa, kimojawapo damu inawekwa kwenye sikio la kulia. Mambo ya Walawi 14:14, mstari wa 14. Atatwaa katika hiyo damu ya sadaka ya hatia, naye kuhani atatia ncha ya sikio la kuume ya huyo atakayetakaswa. Damu inawekwa kwenye ncha ya sikio la kuume. Katika vitu vinavyotakaswa, cha kwanza ni sikio lake la kuume. Unajiuliza, Mungu alikuwa anatafuta nini kwenye sikio lake? Kwenye sikio lake kuna nini? Sehemu nyingine inayotakaswa kwenye ncha ya kidole cha mguu na mkono. Kwa hiyo kwenye sikio pale kuna mambo pale. Shetani anapigana umsikie yeye, na Mungu anataka umsikie yeye. Kwa sababu watumishi wa Mungu hatujakuwa na maarifa ya kufungua waliofungwa.
Tumejiaminisha kwamba kazi yetu ni kuhubiri Injili. Bwana awe nanyi, upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo uwe pamoja nawe, nenda kwa amani. Yesu Kristo alizaliwa katika Galilaya ya Nazareti, akakuwa baba yake Mariamu, baba yake Yusufu. Tumejiaminisha kwamba hayo ndiyo masomo. Tunafundisha hayo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Shetani ameshaziba masikio, hakuna anayetuelewa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zimefika ambayo watumishi wa Mungu wapate maarifa ya namna shetani anavyofanya kazi ili tumtangulie mbele. Akisha kuja tumeshafungua masikio ya watu wanasikia. Akisha kuja tumefungua miguu ya watu wanaanza kutawala na kumiliki. Akishaamka asubuhi tumefungua macho yao wanaona. Haleluya, haleluya. Kwa nini watu waliokoka vizuri waga hawamiliki? Sikiliza nikwambie vizuri. Ni kwa sababu unajaribu kutawala kwenye utawala wa mwingine. Yaani unajaribu kutawala kwenye eneo lako hili, lakini rohoni anatawala mwingine. Unanielewa ninachoongea? Kwa kimsingi uko chini ya mamlaka, sawa, ya Ibilisi. Lakini wewe unajaribu kutawala katika mamlaka ya nani? Ya Ibilisi. Kwa hiyo hufanikiwi, huendi. Kile kipanda na kupiga pa. Ukichomoza na piga chini. Si uko kwake? Bwana Yesu asifiwe. Sasa how does it happen hivi? Wewe umeokoka vizuri, unataka kumiliki, lakini pale unapofanyia biashara ya kumiliki, sawa, anayetawala pale ni shetani. Akikutikisa asubuhi unalalia huko, jioni akitikisa unalalia huko, asubuhi akitikisa unaenda mbele, kesho akitikisa unalala nyuma. Alafu unasema nataka kupasua. Unapasuaje kwa mwingine? Unapasuaje kwa mwingine wewe? Kwa siri ya kupasua ni kwamba lazima uombee eneo kwanza lako la kumiliki, usimike madhabahu ya Jehova pale, useme natawala eneo hili na limiliki kwa habari ya rohoni. Kwa rohoni hapa ni kwangu, lakini mwilini hati ni ya Juma. Hujaelewa eh? Kimwili hati imeandikwa Juma Ramadhani, lakini rohoni mimi ndio natawala pale. Hapo mzee utatoka. Otherwise hutoki. Unaibiwa leo, unaibiwa mwezi unaofuata, hela inapotea, hujui imeenda wapi, unaleta bidhaa zinaoza, unashangaa jamani, mbona viazi haviozagi, mimi vya kwangu ndio vinaoza tu? Kwa sababu uko kwenye himaya ya mtu mwingine. Nataka kushughulikia habari ya miguu sasa hivi. Miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tena kwamba katika mwanadamu kuna vitu vitatu. Kuna roho, kuna mwili, kuna nafsi. Katika nafsi kuna utashi, kuna akili, kuna maarifa. Vyote hivyo hukaa katika nafsi ya mtu. Kwa hiyo kama vyote hivyo hukaa katika nafsi, mtu akishaotea nafsi yako anakamata nyayo zako. Akikamata nyayo zako, amekamata uwezo wako wa kumiliki, uwezo wako wa kupenda, uwezo wako wa kujitambua, vyote ameshikilia yeye. Sasa tumesoma Zaburi 56 mstari wa 6, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wanaiotea nafsi yangu. Kumbe mtu anayeotea nyayo zako anaotea nafsi yako.
Decision making power, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kujifunza, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kureason. Hizo ni function za nafsi. Hizo ni function, ni kazi za nafsi. Nafsi ya mtu ikifungwa hawezi kufikiria vizuri, anampenda asiyetakiwa kupenda, anachukia anayetakiwa kumpenda, kwa sababu nafsi yake imefungwa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba maamuzi yote ambayo mwanadamu anafanya kuhusu maisha yake yanatokea kwenye nafsi yake. Ukiona mtu anafanya maamuzi ya ovyo ovyo ambayo yani ukiangalia unasema huyu naye ana akili, ujue kifungo chake kiko kwenye nafsi. Kwa hiyo maamuzi yote ambayo mtu anafanya yako kwenye nafsi. Mchawi anapologa mme wako asikupende, analoga nafsi yake, kwa sababu kwenye nafsi ndio kuna function ya kupenda. Kwa hiyo akishafunga kwenye nafsi amemaliza mambo yote. Ndiyo maana sasa tunasema tunataka kuomba kwa ajili ya kufungua nyayo ambayo kimsingi tunafungua nafsi ya mtu. Kwa sababu hiyo, shetani akiweza kumfunga mtu nafsi yake, basi amekamata uwezo wake wa maisha yake, uwezo wa kuamua, uwezo wa kupenda, wa kuchukia na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tusome Zaburi 121 mstari wa 7. Zaburi 121 mstari wa 7. Zaburi 121 mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Kumbe Bwana akishaweza kukulinda nafsi yako, amekulinda na mabaya yote. Kumbe mabaya hupitia katika nafsi. Bwana atakulinda na mabaya yote, atailinda nafsi yako. Inamaanisha kwamba Bwana akishakulinda nafsi yako, amekulinda na mabaya yote. Inamaanisha kwa kinyume kingine, asipolinda nafsi yako hajakulinda na mabaya. Naweza kubadilisha. Tunajifunza kwamba kumbe siri ya shetani akikutakia mabaya ana operate kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu jambo hili moja, kama hujawahi kulijua ulijue leo. Nafsi ya mtu uwaga haiokoki, kinaokoka roho yake. Nafsi ya mtu haiokoki, ila inakuwa huru, lakini haiokoki. Sasa kuna wahubiri wengine ambao mimi siwezi kuwaelewa, wengine ni maaskofu. Siku moja nikasikia wanasema mtu akishaokoka maombi ya deliverance ya nini? Sikishaokoka deliverance ya nini wakati ameshaokoka? Mnaomba eti mnafungua nafsi yake, mnafungua nini kisha okoka? Nikasema huyu askofu atakuwa mchawi, kwa sababu anadanganya watu kwa makusudi ili waamini wako salama. Inawezekana nafsi zao kishafunga yeye mwenyewe. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Kinachookoka katika mwanadamu ni roho yake. Roho yake inaokoka, inasema nimempokea Bwana awe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Roho yake imeokoka pure, tayari kwenda mbinguni. Amebakisha nafsi yake. Katika nafsi ndipo alipochumbiaga msichana kamwacha, alitunza kule ndani, ndani ya nafsi. Alipoachwaga na mme alitunza maumivu kwenye nafsi yake. Alipopigwaga sana mpaka kavunjwa mkono alitunza maumivu kwenye nafsi yake. Alipopata shida kaonewa na baba yake alitunza maumivu kwenye nafsi yake. Ni kweli ameokoka, nafsi yake ina mzigo mkubwa sana. Haleluya! Ndiyo maana sisi wahubiri lazima tufundishe watu polepole, tumwambie sahau ya zamani. Damu ya Yesu inasafisha nafsi, inasafisha dhamiri, haisafishi roho, kwa sababu roho ilikwisha kuokoka zamani. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri ili unielewe. Nikimuonea leo Beti, maumivu yale hayatunzi kwenye roho yake, anatunza kwenye nafsi. Kwa kadri anavyoonewa, anaendelea kutunza na kutunza na kutunza na kutunza na kutunza na kutunza. Siku moja ameokoka, lakini ata break down kwa sababu mateso yamezidi kwenye nafsi yake. Kwa hiyo kuna uponyaji wa nafsi, na hilo ni somo la peke yake kabisa kabisa. Nachotaka uelewe ni kwamba nafsi ndiyo inatunza utashi, ndiyo inatunza akili, ndiyo inatunza ufahamu, ndiyo inatunza utashi wa kupenda au kuchukia, kuamua jambo, nifanye ama nisifanye, niende ama nisiende. Watu wengi wanaofungwa wasije kanisani hawafungwaji roho. Roho inapenda kwenda, nafsi inasema siendi. Ndiyo maana unasikia Biblia inasema nafsi hushindana na mwili. Kile kinachokwambia nenda ni roho yako, kwa sababu imekwisha kuokoka tayari. Nafsi yako inasema hapana, usiende leo, kaa nyumbani. Vinashindana. Roho ikishaokoka inapenda kwenda, ila nafsi inasema ah, leo niko busy, leo wacha nisiende. Kwa hiyo yule mtu mbaya alicheza na nafsi yako akafunga pale, ama alichukua nyayo zako akafunga. Kwa hiyo roho inakwambia nenda, nafsi inasema usiende, nenda usiende. Roho inakusukuma, unachukua nguo, unaanza unazipanga pale unataka kuvaa. Nafsi inakwambia ah, achana naye. Unachukua nguo unarudisha kabatini. Roho inakusukuma tena, unaenda kunawa. Nafsi inasema hapana, usiende. Nachotaka uelewe ni kwamba nafsi ndiyo maisha ya mtu. Maisha yako ulionayo ni function ya nafsi yako. Nafsi yako ikiwa huru, na wewe utaishi maisha ya uhuru. Nafsi yako ikifungwa, ndo umefungwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo panaeleweka? Sasa ndio maana sasa tumesoma Bwana atakulinda, Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako. Tupige hatua kidogo twende mbele. Kwa hiyo kama shetani amekamata nafsi ya mtu, maana yake shetani anaye mtu huyo, anaye ni wa kwake. Hata kama wewe kwa mwili unamuona ni wa kwako, lakini kimsingi huyu mtu ni wa Ibilisi. Tulisoma Ayubu 33 mstari wa 28. Ayubu sura ya 33 mstari wa 18.
Ayubu sura ya 33 mstari wa 18. Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utautazama mwanga. Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni. Yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni. Haimaanishi kwamba huyu mtu alikuwa hajaokoka. Inawezekana ameokoka, lakini nafsi yake ilihitaji ukombozi. Na kwa hiyo tunachoongelea hapa ni ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi. Kwa kadri mtu nafsi yake ilivyofungwa, ndivyo uwezo wake wa kuamua mambo haueleweki. Decision making ability. Na watu wengi wamefungwa hapo, lakini ukiwaambia wamefungwa mtagombana. Nakwambia nifungwe mimi, unaona kamba wapi? Lakini kimsingi nafsi imefungwa. Uwezo wake wa kuamua mambo uko chini mno. Lakini wachungaji hawafundishi. Wachungaji hawafundishi. Nataka uelewe hichi kitu kwamba shetani akikamata nafsi ya mtu amekamata maisha ya mtu huyo. Na saa nyingine ukishafungwa hauamini kama umefungwa. Mbishi mpaka kufa. Anasema bwana. Yaani mimi naweza kufungwa kweli? Bwana. Yaani mimi hamna bwana. Nina degree. Issue sio degree. Shetani akikamata nafsi ya mtu, awe na elimu, asiwe na elimu, hakuna tofauti. Utaniuliza inawezekanaje si elimu yake imsaidie? Umewahi kuona profesa mlevi? Amesoma digrii ya kwanza, akasoma ya pili, akasoma ya tatu, mlevi. Anakunywa mpaka anajikojolea. Lakini amesoma kweli kweli, yani amesoma, yani darasani hakuna kumkamata. Sasa huyu shida yake kwa hajasoma. Shida yake kwa amesoma na CPA. Amesoma na C, yani mtaalamu ile mbaya. Lakini anaiba 5,000, 10,000, 20,000. Nafsi. Kwa hiyo nataka uelewe jambo hili kwamba kama mtu anachezea nafsi yako, anakuchezea wewe. Akichezea nafsi yako kimsingi anakuchezea wewe mwenyewe na maisha yako. Na kwa hiyo kama kuna mahali kwa habari ya maisha yetu ya hapa duniani, kama kuna mahali pa kutilia mkazo ni kufungua nafsi yako. Kufungua nafsi yako. Pakishindikana hapo, unakuwa kichekesho, kwa sababu nafsi imefungwa. Sasa kumbuka kwamba nimeuanisha nafsi na nyayo. Kimwili miguu naiona ni miguu hivi hivi ilivyo, lakini kiroho kuna muunganiko kati ya nafsi na miguu yako. Kuna muunganiko kati ya miguu yako na uwezo wako wa kutawala, uwezo wako wa kumiliki. Kuna muunganiko. Lakini nategemea wewe ukifundishwa unaelewa, unafundishika. Sasa nataka tuangalie Biblia kwa haraka kidogo na kwa ndani kidogo umuhimu wa miguu. Jambo la kwanza, miguu ni mlango wa nafsi. Miguu ni mlango wa nafsi. Tumesoma Zaburi 56 mstari wa 6, na hilo neno linafaa kuelezea hapo.
Maamuzi yote unayoyafanya juu ya maisha yako yanatokea katika nafsi. Maamuzi yote unayoyafanya katika maisha yako yanatokea katika nafsi yako. Maana yake ni kwamba kama kwenye nafsi yako kuna shida, maamuzi utakayoyafanya yatakuwa yana shida pia. Kama kwenye nafsi yako kuna matatizo, maamuzi utakayoyafanya yatakuwa na matatizo pia. Hiyo pointi inaeleweka. Katika miguu kuwa malango ya nafsi, Mungu anaweza kapitishia vitu vyake hapo na shetani anaweza kapitishia vitu vyake hapo. Kwa mfano, unapokuwa unatembea ukishuka kwenye gari eneo jipya, unamwambia Mungu, Roho Mtakatifu, ilinde miguu yangu, sema na mimi ninapokanyaga kwenye ardhi hii. Watumishi wa Mungu, mnanisikia? Unapokwenda kwenye eneo jipya la nchi na unakwenda unataka Mungu aseme na wewe, unapoinua mguu wako kukanyaga chini, unasema neno, Roho Mtakatifu, sema na mimi ninapokanyaga kwenye ardhi hii, alafu unashuka. Kwa nini? Shetani anaweza akapitishia vitu vyake pale, unamfunga kabla hajapitisha. Hello. Kabla hujashusha mguu, sema Roho Mtakatifu niongoze, sema na mimi, nionyeshe, alafu nakanyaga. Shetani hupitishia vitu vyake pale kwenye nyayo na Mungu anapitishia pale pale. Kwa hiyo eneo unaloingia wewe sio lako, ni la mwingine, yumkini anamiliki ibilisi pale. Kabla hujapitishiwa vya kishetani, unamwambia nafunga vya kishetani na ruhusu vya kimungu tu peke yake ndio vipite pale. Unainua mguu wako unakanyaga. Unajua unakwenda kwenye eneo ambalo sio la kwako, kimwili sio la kwako, kiroho sio la kwako. Manake shetani anaweza akakutegea pale akapitishia vitu vyake pale. Kabla hujashuka chini, unasema Baba, katika jina la Yesu ninafunga mawasiliano ya kishetani, naruhusu Roho Mtakatifu sema na mimi ninapokanyaga ardhi hii. Kisha unakanyaga, unatembea, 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 unasikia kitu, unaambiwa kitu, Bwana anaongea na wewe. Haleluya! Kwa hiyo pointi ya kwanza tunaisoma ni kwamba miguu ni lango la kupitishia vitu, maana vinapita vinaingia kwenye nafsi yako. Sasa vinapita kwenye miguu na kuingia kwenye nafsi yako. Kama kuna mtu alikuwa amekufunga kupitia kwenye ardhi, ndo amekwama pale, ndo hataweza tena. Kwa nini? Si umemtangulia? Kabla hujaikanyaga umeshainenea. Kwa hiyo unakanyaga, unatembea, unapiga majeshi, safi kabisa. Namba mbili, miguu kama silaha ya kumiliki. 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 Kumbuka jambo hili. Kusudi la Mungu kukuumba wewe na mimi, nendeni duniani mkamiliki na kutawala. Mkamiliki na kutawala. Ndio function ya mwanadamu aliyopewa. Na usiwaze wewe sio mwanadamu, ni kwa sababu hujaelewa siri. Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Yoshua 1:3. Mungu anaongea na Yoshua. Anasema, na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa ninyi. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu Nimewapa, patakuwa penu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho mmemiliki, ni kwenu. Maana hata mtakapoanza kushindana mtamshinda adui. Kwa nini mtamshinda? Vita iko rohoni, mwilini ni kuangusha gogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita iko rohoni, mwilini kuangusha gogo. Yoshua 1:3. Kila mahali nitakapokanyaga kwa nyayo za miguu yangu patakuwa pangu. Katika ulimwengu wa roho na miliki eneo hili kwa damu ya Yesu. Kumbuka sababu ya kuumbwa kwako kuja duniani ni kumiliki na kutawala. Kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 11 mstari wa 24 na 25 kwa habari ya kumiliki. Biblia yangu inaandika hivi. Maana bado watu wanatafuta Kumbukumbu ya Torati. Kama hujafika nenda yaliyomo basi. Kama hujui ilipo nenda kwenye yaliyomo. Hamna atakaye kucheka. Tuko darasani bwana. Nenda kwenye yaliyomo alafu utajua iko wapi. Mmeshafika, sema amina kama mmefika. Vizuri. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kisha Mungu anaanza kutoa mipaka. Mtaanzia wapi mpaka wapi mpaka wapi mpaka wapi mpaka wapi mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bado mpo? Pointi hiyo nafikiri nimesisitiza kiasi cha kutosha, umiliki wa rohoni. Kwa maisha yako ya rohoni sasa, maisha yako ya rohoni yanaweza yakategemea nani anamiliki eneo unaloishi ama unalofanyia kazi. Kama anayemiliki ni mbaya, maanake wewe utapata tabu pale. Lakini unayo mamlaka ile ulikuwa hujajua tu. Kama rohoni hujamiliki, maisha yako ya rohoni yatakuwa na shida ukiwa unaishi pale. Kwa nini unaishi kwenye mamlaka na utawala wa mtu mwingine? Hello? Sasa kumbuka, wewe ni roho, unakaa katika mwili. Unapoanza kuomba unaingia rohoni. Sasa unaingia rohoni kwenye nyumba ya mtu mwingine, kiwanja cha mwingine, ardhi ya mwingine, shamba la mwingine. Hueleweki wewe, intruder, mvamizi. Kwa hiyo katika eneo ambalo unakaa inakupasa umiliki rohoni.